Taifa la Tanzania limebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na wingi wa madini mbalimbali kama dhahabu, almasi, tanzanite, makaa ya mawe, nikel, shaba na mengine yasiyo na majina maarufu. Madini haya ni rasilimali yenye thamani na tunu ya taifa ambayo Mtanzania yeyote atakayetamani kufanya biashara ya uchimbaji madini anaruhusiwa ikiwa tu atafuata sheria na taratibu za nchi, ikiwa ni pamoja na kupata eneo la kuchimba, kupata vibali pamoja na nyenzo za uchimbaji zinazokubalika. Kwa taratibu za sheria ya uchimbaji madini kwa nchi yetu ya Tanzania, ni lazima mchimbaji alipe kodi na tozo mbalimbali za serikali kwa mujibu wa sheria za madini kabla ya kuuza au kusafirisha madini anayoyapata. Na kwa kufuata hayo, serikali imeweka ofisi maalum za upimaji na ununuzi wa madini karibu na migodi ili kuwapa wachimbaji urahisi wa kupima, kuuza na kulipa kodi ya serikali pale wanapopata madini. Serikali kila mara imesikika ikitoa somo la kulipa kodi kwa wafanyabiashara wa madini, ikiwataka kutochepuka ama kutorosha madini bila kulipa kodi pale wanapoyapata ili kusongesha maendeleo ya taifa. Lakini pamoja na hayo, bado mara kadhaa wapo wafanyabiashara wa madini na wachimbaji ambao sio waaminifu, ambao hutorosha madini pale wanapoyapata na kwenda kuyauza kwa siri ili kukwepa kulipa kodi. Na hili ni kosa kabisa kisheria, ambapo mtu akikamatwa na kosa hili unaweza kushtakiwa kwa kosa la utoroshaji wa madini, kukwepa kodi na makosa mengine ya kiuchumi kulingana na ushahidi wa mamlaka husika. Sasa kufuatia hayo, serikali ya Rais Samia imeujuza umma kuwa imefanikiwa kuwakamata wafanyabiashara wa madini waliokuwa wakitorosha dhahabu yenye uzito wa kilogramu 4.4 na yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 1,238,458,594 na senti 42. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wahusika walikuwa wanakwepa kulipa mapato ya serikali yenye thamani ya shilingi 108,365,127. Madini hayo yametaifishwa na serikali kwa kufuata sheria na taratibu pale mtu anapokamatwa akitorosha madini, na kwa maana hiyo dhahabu hiyo yenye uzito wa kilogramu 4.4 si mali ya wahusika tena, bali ni mali ya serikali. Kwa mujibu wa waziri wa madini, wahusika watafikishwa mahakamani na leseni pamoja na usajili wao wa shughuli za madini vitafutwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazotawala sekta ya madini nchini. Kwa kufuata hesabu, ikiwa wahusika wangefuata njia sahihi ya kulipa kodi inayotakiwa, wangebaki na kiasi cha shilingi bilioni 1,130,093,467 na senti 42, huku serikali ikipata mapato yake kwa mujibu wa sheria. Serikali ya Rais Samia imetoa taarifa hiyo kupitia kwa waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Tumsikilize hapa akieleza kwa kina kuhusu tukio hilo, kisha utuachie maoni yako hapo chini. Unalionaje suala la utoroshaji wa madini nchini? Je, adhabu zinazotolewa zinatosha kwa fundisho kwa wanaojihusisha na vitendo hivyo? Hii ni Mseto Media. Hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa na uchambuzi wetu kila tunapochapisha maudhui mapya.
Naomba leo nitoe taarifa kwa ufupi kabisa kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2026 dhahabu yenye uzito wa kilogramu 4.4 ilikamatwa na vyombo vya dola eneo la Kiluvya mkoa wa Dar es Salaam. Dhahabu hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 1,238,458,594 na senti 42. Wakati wa utoroshaji wa dhahabu hii, maana yake haikupita katika mfumo rasmi, na hivyo serikali ilikuwa inakwenda kupoteza mapato ya takriban shilingi 108,365,127. Dhahabu hii imekamatwa, imetaifishwa Na hivi sasa ipo chini ya Benki Kuu ya Tanzania kama ambavyo sheria inaelekeza. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kuendelea kuwakumbusha umma wa Tanzania na hasa wadau wa kwenye sekta ya madini kuendelea kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zinavyoelekeza za biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Hali hii ya utoroshaji wa madini inapelekea nchi yetu kupoteza mapato mengi sana ambayo mwisho wa siku yangekwenda kutafsiriwa katika kuboresha huduma za kijamii ikiwemo elimu pamoja na afya, kwa sababu fedha hizi ni fedha ambazo zinaingia mfuko mkuu wa serikali. Hivyo vitendo vyovyote vya kutorosha madini maana yake unainyima haki nchi yako ya kuweza kuhudumia wananchi wake vizuri. Nataka nitoe rai kwa wadau wote wa kwenye sekta hii waendelee kuzingatia taratibu za sheria. Tutaendelea kuimarisha ulinzi na usimamizi ili biashara yote ya sekta ya madini ikafanyike katika vituo vya ununuzi ambavyo viko 117 nchini Tanzania na masoko ya madini 44 ambayo yamewekwa maalum kwa ajili ya shughuli za ufanyaji wa biashara ya madini. Mtu yoyote ambaye atakutwa na madini pasipokuwa na kibali maalum na hajapita katika masoko atambue kwamba madini hayo ni mali ya serikali na yatataifishwa, yatahifadhiwa Benki Kuu ya Tanzania. Na zoezi hili litaendelea na limekuwa likifanyika maeneo mengi, na nazo taarifa nyingi sana za hivi sasa mbinu zimebadilika na hawa watoroshaji wameanza kutorosha kupitia vyombo vya usafiri. Mmeona kwenye zoezi hili huyu mtu katoka Kahama mpaka kuja Dar es Salaam hapa, na si mara ya kwanza. Hivyo naielekeza task force ya Wizara ya Madini kuhakikisha watuhumiwa hawa wanahojiwa vyema ili tumfahamu mtu ambaye anapokea madini haya hapa Dar es Salaam, ambaye ndo amekuwa chanzo na kichocheo cha mara zote kufanya biashara hii kupitia watu hawa. Lazima tutibu mzizi wa tatizo. Kuwakamata hawa ambao tumewakamata sio suluhisho, lakini walikuwa wanawapeleka wapi ndio jambo muhimu sana. Naelekeza kikosi kazi kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na jeshi la polisi watafutwe watu wote kwenye mnyororo wote huu mzima. Nataka wapatikanike na wote wapelekwe mbele ya vyombo vya sheria. Iwapo muhusika alikuwa ana leseni ya ufanyaji wa biashara ya madini, maelekezo yangu yamekuwa ni kwamba mtu yote ambaye tunamkamata hivi sasa tunamfutia leseni ya tunamfutia dealer license, lakini vile vile tunam blacklist, hatafanya biashara hii tena ya madini. Kama kuwahi kufanya biashara nyingine au kufanya shughuli nyingine za kilimo na ufugaji, basi ndo atatafuta namna nyingine ya kuweza kuishi, lakini hatafanya tena kazi katika sekta ya madini. Nataka tuwaondoe watu wa namna hii. Kwa maelekezo yangu ni kwamba tutawa blacklist hao, hawezi kupata leseni tena, na ndio itakuwa mwisho wake. Iwe fundisho kwa ajili ya watu wengine wote.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.